Habari za entertainment, politics and sport. Usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Nilipokutaka dada ulikata, kipindi sina pesa, nimechoka nimechaka, ukawa mbogo misili ya kicha, matusi ya nguoni mwenzako akanifaa. Unalia unalia nini? Sio wa kwanza kupigwa chini, ulijikuta dada wa mjini, ulivyonikataa bwana sikuamini.
Yes, mpenzi mtazamaji wa BM Online TV, leo tumekutana tena hapa kwenye The Interview, na leo kwenye The Interview tumekutana na mshikaji ambaye amekuwa akifanya harakati zake mbalimbali kuhakikisha kwamba mziki wake unaenda mjini. Anaitwa Peace Boy, na utaenda kujua vitu vingi kutoka kwake. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata ma interview kama haya ambayo tunakuwekea kila siku, wewe mtazamaji wetu wa BM Online TV. Mambo vipi bro?
Da, mimi mzima kabisa.
Mzima za siku, au sio?
Safi. Bwana ndio.
Hii kutoka Mwanza mpaka Dar, hii ilikuwaje kwanza?
Katika harakati za utafutaji lakini pia harakati za kufanya music, kwa sababu tunaamua kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kufanya majambo makubwa zaidi.
Au sio?
Bwana.
Yaani sikutegemea kabisa kukutana na mtu kama wewe, umenifanyia surprise sana leo kukutana na wewe mazingira kama haya, na nikaona tupige story mbili tatu. Ni kwamba uliamini kwamba Mwanza hautotoboa ndo ukaamua kuja kufanya harakati zako Dar, au ilikuwaje?
Katika swala la kutoboa, sehemu yote tunatoboa, lakini ni sehemu kwa Dar hapa ni sehemu fulani ambayo pia ukaribu ni mkubwa wa kuweza kufanya mziki huu na kuweza kutoka kwa urahisi zaidi.
Sasa kuna wepesi, Dar kuna wepesi.
Kuna wepesi fulani ambao upo.
Ilikuwaje ukajiita Peace Boy? Ilikuwaje? Yani hem, tuambie kuhusiana na jina pia.
Jina la Peace Boy limetokana na muunganiko wa baadhi ya majina ya mimi pamoja na babangu na mama. Kwa hiyo nikaunda jina likatokea Peace Boy.
Ah, kumbe ni la familia
Ni kama familia naweza nikasema.
au sio? Kwanza ulikuwa nadhani kipindi mimi na wewe tunajuana ulikuwa chuo. Vipi ulimaliza? Ilikuwaje? Masuala ya chuo yaliendaje na vitu kama hivyo?
Ya kiukweli chuo nilihitimu mwaka 2019. Ya baada ya hapo sasa nikaona niingie mtaani kuweza kufanya harakati. Ya.
Lakini kwa wewe Dar ndo umehamishia makazi yako kwa ujumla kwa sasa hivi, ama Mwanza wako unaenda mara moja moja, Mwanza umekuja kusoma? Wapenzi watazamaji wangependa pia kujua kitu kama hicho yani.
Kiukweli maisha popote. Kama maisha popote, sasa hivi nipo mjini hapa Dar. Kwa hiyo kama ninavyosema maisha popote, hapa napo ni sehemu ya popote.
Sawa sawa, yes, mpenzi mtazamaji, nadhani tunaenda kuongelea sasa swala lako la muziki. Angependa kujua pia harakati za muziki mpaka sasa hivi zikoje. Unaona umekaa kimya, nadhani swala ambalo lisababisha mimi nadhani na wewe tufanye mahojiano haya ni ukimya wako. Nini kiko nyuma ya ukimya wako?
Ya kimya kingi kina mshindo, Waswahili wanasema. Lakini naweza nikasema tu kwamba mpaka sasa hivi hatua za kimziki zipo juu sana, kwamba kuna baadhi ya majambo ambayo tumeshayafanya yapo chini ya kapeti. Kwa hiyo tunasubiri muda kwa muda hayo majambo yaliyo kapeti na kuweza kufanya jambo kubwa ambalo limekusudiwa.
Na uko mjini kabisa.
Nipo mjini kabisa hapa.
Oh, mambo yatakuwa ni makubwa.
Yeah, of course huu kimya kama nilivyosema kwamba kimya kingi ndo tutaki kufanya vitu vya vilivyozoeleka. Tunataka tufanye vitu ambavyo kidogo ni hata mtu anapokuwa anapata message ile kwamba da kweli hapa kuna kitu.
Huenda mpenzi mtazamaji angependa kujua kwamba wewe unafanya mziki wa singeli. Je, kwa Dar pia utafanya mziki wa singeli au utafanya mapiano au bongo flava ya kawaida? Angependa pia umweke wazi kwenye hilo.
Kiukweli mziki unaongea eh? Kama mziki unaongea kiukweli, ukiangalia nani background, tunasema background nyuma, nimetokana na mziki wa singeli. Kwa hiyo nitajitahidi kuishi hapo, lakini nitaangalia kulingana na mabadiliko ya mabadiliko ya uhitaji ya watu ya mashabiki zangu. Naam.
Basi sawa, mashabiki ndio mtaamua afanye nini. Peace Boy ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana na amekuwa akipambana kwa ajili ya kuhakikisha mziki wake anaupeleka sehemu, na leo tuko naye kwenye the interview ya BM Online TV. Na kingine labda watu wangejua sasa, unajua mziki umekuwa biashara kubwa, unajua haya ma platform mengine ya iTunes, Spotify nini, unapatikana huko au bado?
Mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba katika mziki nipo chini ya usimamizi wa mtu anaitwa Joka Bland. Ya kulingana na usimamizi huo, kila kitu ambacho kitahusiana na mimi basi kitakuwa kinazungumzia katika muktadha huu au katika eneo hilo. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba iTunes wapi huko kote, mitandao ya kijamii ni, lakini kwa majambo yakianza kutokea basi tutapatikana kupitia Joka Brand. Joka Brand.
Kumbe kikubwa ni kingine ambacho tulikuwa tujui kwamba yuko under management mpaka sasa hivi, si ndio maana yake?
Ndio.
Ambayo ndo anaratibu kazi zako zote.
Ndio.
Kwa pia machawa, umeshaanza kupata machawa kwa sababu tumezoea kwamba brand sasa hivi lazima chawa wawe nao. Wewe chawa wako rafiki ya mtu ajie katika timu yako, chawa wako ni nani?
Anyway, basi wote ni machawa. Wote tu ni machawa.
Unaamini kwamba chawa anaweza kufanya msanii akawa juu ama anaweza kumharibia msanii kwa mawazo yako au kwa idea ulionayo?
Kuzungumzia kuhusu swala la chawa, kwa upande mwingine naweza nika inaweza ikawa hivyo au isiwe hivyo, ila kutokana tu na jinsi ambavyo chawa mwenyewe atakaa upande gani na atafanya jambo gani ili kuweza kuona kwamba wapi tunaenda. Kikubwa ni malengo na mwelekeo.
Kama chawa anafanya malengo yanafikiwa, chawa anafaa.
Kama malengo yanafikiwa basi chawa anafaa.
Basi hiyo ni Peace Boy ambaye leo tuko naye kwenye the interview ya BM Online TV na tumekuwa tukipiga naye mastori, nadhani una enjoy story na ni interview yetu. Kwa nadhani swala jingine ambalo ningependa pia kukuuliza, yani unajua ni kuwa yani pamoja kwamba sasa uko Dar, si ndio hivyo? Tofauti ya Dar na Mwanza unaiona wapi kwenye mziki?
Tofauti ya Dar na Mwanza naweza nikasema kwamba ni kubwa, ukizingatia kwamba Mwanza tulikuwa tunafanya mziki wa singeli, ni watu ambao tulikuwa tunahesabika, lakini Dar hapa kufanya mziki wa singeli ni watu wengi. Kwa hiyo utofauti ni kwamba kule ni tulikuwa wachache, lakini sasa kama Dar ni wengi na Mwanza ni wachache, ndio maana kuna ukimya mwingi umetokea kwa lengo la kujitafuta. Lakini kujitafuta huko ni bidhaa gani utaileta katika soko la wahitaji ambao ni mashabiki. Lengo kujitofautisha sasa kwamba kama ni wengi, wewe utakujaje? Hilo tu.
Nadhani ndio hicho sasa cha msingi. Nani anakuinspire sana kwenye mziki wako wa Singeli ambao unasema huyu ndo anamtazamia mimi?
Katika mziki wa singeli ambaye anani-inspire kabisa zaidi, naweza nikasema kila msanii ambaye anafanya kazi nzuri anani-inspire.
Wewe kupambana kufanya kitu kizuri. Kanikwepa Peace Boy, kanikwepa, lakini tutaishi naye, hakuna namna. Lakini kwa bado labda jimbo liko wazi kwamba mdada yoyote anaweza katokea akajiweka au umeshaoa, tujue pia.
Kuhusiana na hili swala ni swala nyeti, lakini naomba tuachie muda. Muda wenyewe
Tunaanza kunaona mapicha au sio huko Instagram wapi?
muda ukifika kila jambo litakuwa wazi. Naam.
Sawa basi, nadhani kama kuna kitu ambacho huenda uliwishi kuambia watazamaji wako, wapenzi wa mziki wako na wale ambao wanakufuatilia kwa karibu ambao wamemisi mziki wako, karibu muda ni wako.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru na Elizabeth Christopher kwa sababu mpaka nilipofikia hapa ni mambo makubwa ambayo pia yamefanyika kupitia hao watu na kakangu Mr. Angelo pamoja na Blaza BM Online TV, TV kubwa sana hii. Ila mashabiki ningependa kuwajuza kwamba ukimya huu sio ukimya wa bure, lakini kimya kingi kina mshindo. Mambo mazuri yanakuja. Tukae mkao wa kula. Ni ubunifu uliokwenda shule wa hali ya juu. Kwa hiyo karibu na online, kaa karibu na online TV utapata mambo makubwa zaidi.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Peace Boy ambaye amekwambia anavyokuja kwa sasa hivi kama mkao wa kura. On Instagram ni umesema wanakupataje?
Ndugu zangu mashabiki, ukitaka kunipata katika mitandao ya kijamii unaweza ukaingia na ni mitandao yote ya kijamii kwa kutumia jina la Peace Boy TZ, Peace Boy TZ, Peace Boy Tanzania. Hilo nafupisha Peace Boy TZ, peace ya amani. Pote pote utanipata kwa hilo jina la Peace nani katika mitandao ya kijamii.
Yes, leo kwenye The Interview tulikuwa na Peace Boy wa Tanzania au Peace Boy Mtanzania ambaye kiuhalisia amekwambia vitu vingi kuhusiana na yeye. Na hii ni BM Online TV, ulikuwa na mimi Mr. Mapromo. Kama bado huja subscribe channel yetu,
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.